Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji popote ulipo. Salamu za neema na amani toka kwake Kristo Yesu. Jina langu ni Mchungaji Shepherd Mutune, nikihudumu katika kanisa la AIC Shabab, mji wa Nakuru, nchi ya Kenya. Tunashukuru kwa kujiunga nami katika ibada ya siku ya leo ninapokuletea neno lake Mwenyezi Mungu Jumapili hii ya Pasaka. Najua kwamba Bwana amekuwa mwaminifu katika maisha yako pamoja na jamii. Najua kwamba Bwana ataenda kutenda makuu hata tunapozidi kumtumainia, tunapopitia janga hili kama nchi ya Kenya. Na hivyo mtazamaji, ningependa tukapate kuomba tunapoingia katika neno lake Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo kwa siku ambayo umeifanya ya leo kwetu sisi Bwana, kuungana pamoja katika kusikia neno lako unaponena nasi. Na ni ombi langu la kwamba Mungu utanena nasi tukiwa mahali popote tulipo kwa utukufu wa jina lako. Katika jina lako Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Siku ya leo ningependa kuleta neno kwetu sisi. Ukiwa mahali popote ulipo, fungua nami kitabu cha Marko Mtakatifu sura ni ya 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Nitaenda kusoma Biblia neno linavyosema siku ya leo. Biblia inasema hivi: hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe. Wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka. Hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba atawatangulia kwenda Galilaya. Huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Siku ya leo ningependa kuleta mada ya ujumbe wa siku ya leo, tumaini la ufufuo. Tumaini la ufufuo. Mtazamaji, sijui kwamba labda ulishaijikuta katika hali ambayo wewe mwenyewe haukutarajia ungejipata katika hiyo hali, ama hata kwa ungeambiwa ueleze, kama una huo uwezo wa kueleza jinsi ulipojipata katika hilo hali. Sijui tena kama umeshaijikuta ukiwa umepotea katika mawazo, ukitafakari, je, yajayo ya kesho yatakuwa namna gani, kwa sababu ya labda mambo kadha ama jambo ambalo unapitia katika maisha yako. Sijui kama uliwahi labda kupoteza mpendwa ama mtu wa karibu sana katika maisha yako. Labda ulikuwa unamwangalia na kumtazama na kuona akiwa mtu wa msaada ama mzazi ama ambaye huwapa lisho la kila siku. Najua kwamba kama wewe kwa njia moja au nyingine kupitia either ugonjwa ama kupitia mambo ambayo hufanyika katika dunia na kupoteza wapendwa kama hao, najua kwamba inakuwa wakati mgumu. Kuna uchungu ambao huwa tunapitia katika mioyo yetu. Tunaanza kuogopa mambo yajayo kwa sababu hatujui yajayo yatakuwa namna gani. Tunasikia tunakosa tumaini katika maisha. Tunasikia kwamba ni kama kila kitu limekuja katika kufika mwisho. Na hivyo najua kwamba nataka kunena nawe siku ya leo ni kukufahamisha kwamba hauko peke yako katika jambo hili, kwa sababu kunao Ambao sio wa kwanza katika hili kujikuta katika mambo kama hayo ama hali kama hiyo, lakini kuna wale ambao waliweza kututangulia, na tunataka siku ya leo asubuhi hii ukaenda pamoja nami katika kitabu ambacho tumesoma Marko 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi 8, ninapoleta hii mada na tumaini la ufufuo, tunapokutana na wanawake ambao walikuwa mashahidi wa kufufua wa Kristo Yesu na kuweza kuona ambayo aliweza kupitia, wanawake ambao walikuwa wamekosa tumaini kwa sababu ambayo alikuwa anampenda sana alikuwa amesulubiwa pale msalabani, na wakaweza kushuhudia hata mahali ambapo aliweza kuwekwa kaburini. Na hivyo tunaona katika Marko 16 wakienda kushuhudia na kutazama kwa sababu wakiwa na lengo moja la kutia manukato mwili wake Kristo Yesu. Na hivyo ningependa tuangalie jinsi hawa wanawake waliweza kupata tumaini katika ufufuo. Tunapo kwa utangulizi, ni vyema kujua kitabu hiki cha Marko Mtakatifu kiliandikwa na ndugu ambaye alikuwa anaitwa Yohana Marko, ambaye aliandika akiwa na kusudi la kuandikia Wakristo wa mataifa mengine ambao walikuwa Urumi. Na tena alikuwa na kusudi na lengo kuu lake katika kuandika lilikuwa anaangazia Kristo Yesu, mtumishi wa mwanadamu. Na hivyo Marko 16 tunakutana na wanawake ambao walikuwa wamepitia wakati mgumu sana katika maisha yao. Tazama jinsi walivyotembea na Yesu, jinsi walivyoshuhudia Yesu akifanya miujiza katika sehemu zozote walipotembea naye. Na tazama wameweza kushuhudia Kristo Yesu akikufa msalabani na kuweza kumchukua na kuchukua mwili wake na kuwekwa kaburini. Kwa hivyo mawazo yao, mioyo yao ni mzito sana kwa yale ambao waliweza kupitia. Na hivyo katika hao hawakupoteza tumaini lao, bado wana nia ya kuweza kuenda na kutia mwili wa Kristo Yesu mafuta, manukato. Na hivyo ningependa tuangalie katika Biblia tunapotembea pamoja katika sura hiyo na kuweza kuona mambo matatu. Nimeainisha hii sura katika sehemu tatu. Penda tuone hizi sehemu tatu na tuone wanawake wakishuhudia ujumbe wa malaika na kiitikio cha hawa mashahidi wanawake. Na najua kwamba Bwana atazidi kutuinua na kutupa tumaini tunaposherekea kufufuka kwa Yesu siku ya leo. Na hivyo tutazame mstari wa kwanza hadi wa 4 tunapotazama wanawake mashahidi. Na hivyo Biblia inasema hata Sabato tunaambiwa ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Jambo moja ambalo ningependa watazamaji tuweze kufahamu ni kwamba ili jambo la kununua manukato na kupaka miili ya watu haikuwa jambo ambalo lilikuwa linafanyika katika practice ya Wayahudi. Na hivyo wao wakifanya hili jambo, hawa wanawake, kwa sababu ya ule kujitoa kwao na kumpenda Yesu, walikuwa wanafanya hivi ili wakaweze kumpa Yesu heshima, kumpa heshima zake hata wanapoenda na kupenda kumlaza na kuweza kumpamba na manukato ambayo yanatoa ule uvundo ama ile harufu ambayo haikuangi nzuri. Na hivyo Biblia inasema hata Sabato ilipokwisha, mstari wa pili, hata alfajiri mapema, kumaanisha kwamba Sabato ilikuwa imeisha Saturday ambayo masaa ya jioni, na hivyo hawangeweza kwenda na giza kupaka na kununua manukato na kupaka Yesu mafuta. Na hivyo ndio Biblia inasema hata alfajiri mapema, kumaanisha waliamkia siku iliyofuata ambayo ilikuwa Jumapili, ya kwamba kwenda kupaka mwili wa Kristo Yesu na manukato. Na hivyo wakiwa njiani, Biblia inatuambia kwamba wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Mstari wa 3 anasema wakasemezana wao kwa wao. Katika kutembea, unajua wakati mtu amepitia mambo mengi, walikuwa na maswali kwa sababu jiwe ambalo lilikuwa pale mlangoni lilikuwa kubwa mno, hawangeweza kwa nguvu zao kuliondoa lile jiwe. Na hivyo wakaanza kusemezana. Biblia inasema ni nani atakaye tuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Na hivyo huo ndio ulikuwa hofu yao wanapoenda pale. Hofu yao ilikuwa tu nani atawatolea lile jiwe pale mlangoni. Na hivyo Biblia inasema Wakiwa pale mstari wa 4, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa nalo lilikuwa kubwa mno. Jambo la kwanza ambalo pia tuna kabla niondoke pale ni kuwafunulia kwamba hata hawa wanawake wakienda pale wakiwa nao mawazo ya nani atakao vivingirishia lile jiwe, ni dhahiri ya kwamba hawakuwa wanatarajia kukuta kaburi ambalo halina Yesu hayuko pale, ama kaburi lililo empty ambalo halina Yesu pale. Na hivyo Biblia inasema walitazama. Mstari wa 4, walipotazama waliona ya kuwa ile jiwe limekwisha vingirishwa. Na hivyo hii ni kutuonyesha kwamba hata katika mawazo na mambo ambayo hawa walikuwa wanapitia na mambo ambayo hata sisi wenyewe tunaweza kuwa tunapitia, tunapokuwa na ile imani na mtazamo wa kuweza kutekeleza jambo fulani katika maisha yetu, ya kwamba Mungu anachukua hatua kutushughulikia na kuenda mbele zetu na kuweza kutuondolea mambo ambayo yanaweza kutuzuia kuweza kutofikia lengo letu katika maisha. Na hivyo Biblia inasema kwamba hofu yao haikuwa tena kuhusu jiwe, kwa sababu walikuta tayari limekwisha vingiritishwa. Mstari wa 5 Biblia inasema wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Biblia inatuambia ya kwamba walikuta kaburi halina mtu, liko wazi, halina mtu. Maanisha kwamba kuna ushindi ambao Kristo anatupa dhidi ya mauti. Ya kwamba Kristo ameshinda mauti na kwamba amefufuka kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili tukaishi katika ushindi huu katika maisha yetu. Na hivyo ni vyema mpendwa kuweza kujua na kugundua kwamba tunao ushindi ambao Kristo Yesu ametupea kupitia mauti yake. Na sisi tunao tumaini hata tukifa tukiwa hapa ulimwenguni, tunao tumaini la kwamba tutaishi tena kwa sababu Kristo Yesu aliweza kufufuka. Peta tuangalie zamu ya pili, aina ya haya pili, malaika wa Bwana na ujumbe alionena. Mstari wa 5 na wa 6 unazungumzia pale. Biblia inasema wakaingia kaburini wakaona kijana ameketi upande wa kuume. Marko anasema kijana ambaye kuume, lakini kulingana na vile anavyoelezea inaashiria kwamba huyu ambaye anaelezewa hapa ni malaika, sio mwingine ni malaika. Ukiangalia Marko, ukiangalia Luka Mtakatifu, Mathayo na Yohana wanazungumzia kuhusu malaika. Na hivyo ndio maana tunasema malaika na ujumbe ambao walikuwa nao. Mstari wa 6 anasema naye akawaambia msistaajabu. Unajua kawaida ya mwanadamu anapoona kitu ambao hajazoea ama kimepita ufahamu wake ni kustaajabu na kuanza kukua na mawazo kuhusu jambo ambalo anaweza kuona. Na hivyo wanawake hapa, malaika jambo la kwanza ambalo anawafanyia ni kwamba anawapa ujumbe wa kuwafariji ya kwamba msistaajabu, msistaajabu. Na hivyo ni ujumbe wa faraja. Ni furaha iliyoje ya kwamba hata wakati tunapopitia mazito katika maisha yetu, ya kwamba hata wakati tunapokosa kuelewa mambo ambayo yanafanyika katika maisha yetu, ya kwamba tuna ile tumaini, tuna ule kufahamishwa ya kwamba hatuna haja ya kustaajabu, bali tunafarijiwa kwa sababu tunao Mungu ambaye anatushughulikia katika kila hatua ya maisha yetu. Na hivyo angalia tena huo mstari vile malaika anavyogundua. Unajua furaha iliyopo ni kwamba jambo lolote ambalo linafanyika katika maisha yetu, kabla hata tuliwaze na tulitekeleze, Mungu huwa anajua. Tazama, malaika tayari yuwajua kusudi lao kuingia pale. Mstari wa 6 inasema, naye akawaambia msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti. Yaani anajua kwamba tayari wanatafuta Yesu Mnazareti. Napenda tu vile malaika anavyofafanua, anapea ufafanuzi wa Kristo Yesu. Anasema Yesu Mnazareti, kumaanisha kwamba Yesu ambaye alikuwa anaishi, Yesu ambaye alikuwa anamfahamu, Yesu ambaye alitembea naye, Yesu ambaye aliwawezesha na kuwanenea maneno yake Mwenyezi Mungu. Anasema Yesu aliyesulubiwa, kumaanisha ya kwamba Kristo aliyesulubiwa ambaye alikufa kwa sababu ya dhambi yangu, kwa sababu ya dhambi yako. Anasema tena amefufuka, kumaanisha kwamba Kristo ambaye amefufuka, ambaye alimefufuka kutoka mauti, ndiye anayezungumzia hapa. Anamwambia tazameni mahali walipomlaza. Na Biblia inasema wakati walipoona walijua kwamba Yesu ameshinda mauti, Yesu ameshinda kifo. Luka Mtakatifu anasema kumbukeni, ama kumbuka vile aliweza kuwaambia. Kwa hivyo ni vyema hata nasi wakati kama huu tunapoangazia siku ya leo pia kukuwa na huo wakati wa kukumbuka ushindi ambao Kristo Yesu anatupea, ushindi wa Kristo Yesu wa kushinda mauti kwa ajili ya kutupea ushindi katika maisha yetu na katika imani yetu. Imani yetu sio bure kwa sababu Kristo Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia tena upande wa mwisho ambao ni kiitikio cha wanawake. Je, wakati waliposhuhudia na waliponenewa na malaika na ujumbe ambao malaika aliponena, wao walifanya nini na huu ujumbe ambao ni ombi langu pia katika maisha yetu, ya kwamba hata siku ya leo tunaposikia ujumbe huu tutaenda kutimiza nafasi yetu katika kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Kiitikio cha wanawake ambao walishuhudia. Biblia inasema mstari wa 7 na 8 ya kwamba lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba atawatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Biblia inasema walijawa na tetemeko na ushangao. Na hii ni kwa sababu waliweza kuona jambo la kiungu ambalo liliweza kutendeka, kwa sababu hawakuona yeyote ambaye alibingirisha lile jiwe. Hata askari ambao walikuwa wamewekwa pale mlangoni hawangeweza kubingirisha lile jiwe. Na hivyo walipokuta jiwe hakuna na hakuna yeyote aliyekuwa pale, waliweza kuona uungu, jambo la kiungu ambalo Mungu aliweza kufanya kupitia mtumwa wake, na yeye ni malaika. Na Biblia inasema walienda wakatoka kutoka kwa kaburi, na wakiwa na kusudi hii, kama vile tuliona mstari wa 7, lakini nendeni mkawaambie. Walikuwa na kusudi ya kuambia wanafunzi wa Yesu pamoja na Petro. Tunaweza jiuliza mbona Petro anatajwa hapa? Kumbuka Petro ni mmoja ambaye alitembea na Yesu, ndiye alimkana Yesu mara tatu. Na hivyo Petro hapa alikuwa anapenda sana kutiliwa moyo na kusikia upendo wa Yesu Kristo. Na hivyo mstari wa 8 kuna jambo ambalo ningependa mtazamaji ukaweze kuliangalia. Mstari wa 8 unasema wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburi, kwa maana Biblia inasema hawa wanawake hawakumwambia mtu neno. Na najua katika ufahamu wetu ni kwamba wanawake mara nyingi wakisikia jambo fulani, sio kawaida yao kunyamaza. Kwa hivyo unaposikia kunyamaza hapa unafaa kushangaa walinyamaza aje, kwa sababu unajua kwa maumbile yao si watu wa kunyamaza wanaposhuhudia mambo. Na hivyo tunajua katika neno la kwamba hawakunyamaza, kwa sababu tazama nami Mathayo 28 mstari wa 8. Mathayo anasema ya kwamba walijawa na furaha nyingi. Wakasema hata katika walipojawa na furaha nyingi, wanapotembea wanakutana, Yesu anakutana na wao na anawasalimia salamu. Na tunaona ambao wanaofanya wanamshika Yesu miguu na kumsujudia. Napoleta katika tamati jambo hili katika hitimisho ni kwamba wanawake ambao hawakuwa na tumaini waliweza kupata tumaini katika ufufuo wa Kristo Yesu wakati walikuta kaburi ambalo lilikuwa halina Yesu, hayupo tena kaburini, na ambao walipoona hata malaika akiwahakikishia ya kwamba Kristo amefufuka na wasimtafute tena katika kaburi, na kuwatuma na ujumbe ya kwamba enendeni na mkawaambie, wakiwa na furaha, tumaini, iliwafanya wakaweze kumsujudia huyu Yesu. Na hivyo ombi langu siku ya leo ni kwamba na hebu nasi Katika kiitikio chetu cha siku ya leo na kwamba tukamwabudu huyu Kristo Yesu kwa ushindi ambao anatupa katika maisha yetu, na tukakue katika imani, tukakue na ujasiri tunapotembea katika ulimwengu tukieneza injili ya Kristo Yesu kwamba amefufuka, amefufuka, na hivyo tunao tumaini la kuishi hata milele na milele. Napenda tuombe. Asante Bwana Yesu kwa neno lako, tuliinua jina lako takatifu kwa kunena nasi hata siku ya leo. Asante kwa kufufuka kwako siku ya leo. Tuna ushindi kwa sababu ya kufufuka kwako siku ya leo. Asante kwa sababu unatupenda, unatujali. Asante kwa sababu ya kunena nasi kupitia neno lako. Ni ombi langu la kwamba Bwana utatia imani yetu nguvu, na kwamba Bwana utazidi kuwa mashahidi ya kushuhudia kufufuka kwako Kristo Yesu katika maisha yetu, na kwamba Bwana utazidi kutufufua na kutupa nguvu hata tunapopitia magumu katika maisha. Tutakuwa washindi kwa sababu umetupa ushindi huu ndani yako Kristo Yesu. Mtazamaji wangu, pia nataka kukumbusha ya kwamba tuendelee kujitoa kwa ajili ya kusimama na huduma hii. Tunapotoa fungu zetu na kutoa sadaka zetu katika nambari ambayo unaiona pale katika runinga, katika kutazama kwako hapo chini, na najua kwamba Mungu atakubariki kwa ukarimu wako wa kutoa kwa ajili ya kusimama na huduma hii. Na Bwana akubariki na akuinue na kuzidishie na zidi kuwahifadhi katika mapenzi yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Mbarikiwe.
Mateso yake Bwana Yesu yalikuwa faida kwetu. Kifo chake Yesu msamaha wa dhambi. Mateso yake Bwana Yesu yalikuwa faida kwetu. Kifo chake Yesu msamaha wa dhambi. Nitakusifu Bwana wangu, haleluya, kwa kutukomboa wanadamu wote. Nitakusifu Bwana wangu, oh, haleluya, kwa kutukomboa Bwana.